Ambapo waziri wa usalama wa ndani atakuwa amefungua kikao hichi kuweza kujibu maswali kutoka kwa wabunge kwenye bunge la kitaifa hapo kwenye taarifa zetu za baadaye. Na tukisalia kwenye masuala ya uongozi na serikali, Rais William Ruto amekiri kwamba kuchelewa kwa mishahara ya wafanyikazi wa umma kumetokana na madeni ya taifa na hatua ya serikali ya kuamua kuwa haitokopa zaidi ili kuweza kulipa wafanyikazi wake. Sasa ni wiki mbili bila malipo, huku wenzao katika baadhi ya kaunti wakiingia mwezi wao wa tatu bila mishahara baada ya serikali kuu kukosa pia kutoa fedha za kaunti tangu Januari mwaka huu. Na kama mwanahabari wetu David Muthoka anavyoarifu, baadhi ya wafanyikazi wa umma wakiwemo madaktari wametoa ilani ya mgomo endapo hali itasalia kuwa tete hadi mwishoni mwa wiki hii, hatua inayotishia kulemaza operesheni nyingi humu nchini.
Proceed to where we'll have some pictures taken.
Ni kwenye uzinduzi wa ripoti ya utendakazi wa wizara mbalimbali katika mwaka uliopita ambapo mgeni maalum wa hafla hiyo Rais William Ruto alipasua mbarika kuhusu kuchelewa kwa mishahara ya wafanyakazi wa umma ya mwezi Machi. Ni mara ya kwanza mishahara imechelewa kwa takriban wiki mbili, hatua iliyowalazimu wafanyakazi wengi wa umma kuadhimisha sikukuu ya Pasaka bila kitu mfukoni. Akikubali kuwa tatizo hili halijawahi kufika lilipo, Rais Ruto alijaribu kutetea serikali yake dhidi ya kuchelewa kulipa wafanyakazi wake, akisema serikali inakumbwa na changamoto mbili kwa wakati mmoja na imelazimika kuchagua ni gani itatatua kwanza.
Somebody said it is the first time that we are having delayed salaries. Yes, it is the first time we are having delayed salaries. But it's also the first time we are having such monumental debts.
Kulingana na Rais Ruto, serikali yake ilikuwa imechukua maamuzi kutokopa tena kulipa wafanyakazi wake, na ndiyo maana kwa sasa hakuna fedha zilizosalia za kulipa mishahara.
We will not continue the old tradition of borrowing money to pay recurrent expenditure, to pay salaries. We are going to pay salaries from our own resources. We are going to carry out our recurrent expenditure using our own resources.
Hata hivyo, Rais Ruto alisema kuwa hali hii itabadilika hivi karibuni.
I want to assure the country that that is managed. We have turned the corner.
Wafanyakazi wa umma wanaolipwa na serikali ya kitaifa wakiwa na hakikisho ya kulipwa, wenzao wa kaunti hata hivyo wako gizani kuhusu ni lini watalipwa, sio tu mishahara ya Machi bali pia mishahara ya miezi mitatu sasa. Hili linasemekana kusababishwa pakubwa na serikali kufeli kutoa mgao wa fedha za kaunti tangu Januari, hatua iliyoacha vibeti vya fedha katika kaunti vikipata vumbi tu.
As of March this year, the National Treasury has released only a paltry Kenya shillings 141 billion out of the equitable share of Kenya shillings 370 billion for the financial year 2022-2023. Counties have not received their share of national revenues for the period between January and April this year.
Baadhi ya wafanyakazi wa umma sasa wametoa ilani ya kugoma ili kulalamikia hali hii. Miungano ya wafanyakazi wa kaunti pamoja na wafanyakazi wa umma ilitoa ilani jana, huku madaktari leo pia wakitishia kuingia barabarani kudai haki zao wiki ijayo. Hali hii imeifanya upinzani kuishinikiza serikali kuleta suluhisho ya haraka au ifunganye virago.
Why are we having thousands of civil servants not receiving their salaries for March? Today, the 11th of April. Where's the money? If KRA has met its revenue targets, why haven't you paid salaries to your workers?
Macho yote ni kwa walio kwenye usukani kuona ni vipi watabadili hali na ni lini, la sivyo huenda shughuli nyingi za kiserikali zikalemazwa. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Na kwingineko, wakazi wa kijiji cha Shakahola kilichoko katika kata ya Chakama huko Magarini.